Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameitaka kampuni ya Superdoll inayosambaza matairi kuongeza wigo wa uwekezaji katika mikoa ya ukanda wa kusini mwa nchi katika sekta ya kilimo ili kuongeza kasi ya uchumi wa Tanzania. Mama Samia ametoa kauli hiyo jijini Arusha ambapo amesema hatua hiyo itasaidia kuongeza ajira kwa vijana kutokana na kampuni hiyo kuanzisha chuo cha kuongeza ujuzi kwa vijana jambo ambalo ameitaka kampuni hiyo kuwekeza katika kilimo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola na taarifa kamili.
Fadol Seif Ali amesema uwekezaji huo unalenga kuongeza viwango vya usalama barabarani hususan katika fursa ya utalii pamoja na sehemu nyingine muhimu kwa kuwa na bidhaa bora,
hasa katika kuhakikisha kukuza viwango vya usalama barabarani. Tuna fursa kubwa nchi yetu ya masuala ya utalii, lakini hii fursa haiwezekani ikaja hivi hivi. Ushindani ni mkubwa, kuna nchi zingine nazo zinavutia kama na sisi tunavyovutia, lakini tunabidi kushikamana kama sisi tumeanza kushikamana na watu wa tour operator.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amesema hatua hiyo ya uzinduzi wa matairi ya BF Goodrich KO2 itasaidia kuongeza uchumi katika mkoa huo, huku mmoja wa watumiaji wa matairi hayo Sanjui Pandit amesema barabara za kwenda kwenye hifadhi za wanyama zinahitaji kuwa na ubora, hivyo matairi hayo yataweza kutatua tatizo hilo.
Ni faraja kubwa sana kwa wananchi wa Arusha kwa sababu ni huduma ambayo itatusaidia sana katika mkoa wetu.
Barabara zetu hapa, hasa hizi barabara za kwenda mbugani, kwa kweli hizi barabara zinahitaji tairi ambazo zina hali nzuri, zina usalama wa hali ya juu.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan yuko jijini Arusha kwa ajili ya shughuli za kikazi. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.